Fungua nami katika kitabu kile cha Waefeso sura ya 6 mstari wake wa 12 hadi ule mstari wa 20. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni ali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari upatao kwa injili ya amani, injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao, yaani imani, ambayo kwa hiyo taweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Pia kwa kuwa kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile Injili, ile siri ya Injili, ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika hayo kunena jinsi impasavyo kunena. Sema amina. Kulindwa na kutunzwa kiroho. Sisi tunalindwa na tunatunzwa kiroho. Vyetu vinalindwa na kutunzwa. Maisha yangu yanalindwa na kutunzwa. Yaani na mambo mawili. Katika mambo haya mawili nimeunganisha kama kichwa cha somo. Amina, kama kichwa cha habari. Kulindwa na kutunzwa. Wangapi wanatunzwa na Mungu mpaka sasa? Wangapi wanalindwa na Mungu mpaka sasa? Kwa katika ujumbe huu naomba unisikilize vizuri. Maandiko yanatueleza wazi. Mungu anasema kwamba utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, maana hautaogopa, mbali na hofu, maana hofu haitakukaribia. Yamkini watakusanyana, lakini si kwa ajili ya Mungu. Kila atakayekusanyana juu yako ataanguka kwa ajili yako. Naweza kusoma Isaya 54 mstari wa 14 hadi 17. Utashuhudia mwenyewe hapo, anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, maana hautaogopa, mbali na hofu, kwa maana hofu haitakukaribia. Lakini mstari tuliosoma wa Waefeso sura ya 6, watu tumezoea ule mstari wa 10, wanasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Lakini kuna mistari inaendelea hapo mbele. Tukianzia ule mstari wa 12, Biblia inasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nini na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya falme na mamlaka. Kwa nini tunalindwa na tunatunzwa? Moja, kwa sababu mbele yetu kuna wafalme Na wenye mamlaka. Tunakutana na wafalme na wenye mamlaka. Ukipiga hatua moja kwenda mbele kutoka kwenye himaya yako, uwe na uhakika unaondoka na ufalme wako. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya kama unanisikia. Yaani ukitoka nyumbani mwako uwe na neema ya kuacha baadhi ya ufalme wako kwenye nyumba yako, lakini uwe pia na uwezo wa kuondoka na huo ufalme wako, kwa sababu uko na kukwenda, unaenda kukutana na wenye mamlaka na waliobeba falme zao. Hiyo ni ofisi. Ndio maana unaweza kusema, mbona ninafanya kila nifanyalo ili nitoke kwenye uchumi, ili nifanye biashara zilete matokeo chanya, ili nilete mema na mafanikio kwenye familia. Haujajua siri moja ambayo wenzio wanaitumia. Hawaondoki kienyeji, wameondoka na falme zao, wanaondoka na mamlaka zao. Sema amina, haleluya. Wanaondoka, hawaondoki kienyeji. Watu wameshika vitu mkononi, watu wanabeba vitu mkononi. Wewe mbebe Yesu popote utakapokwenda. Wakati wenzako wamebeba vitu, wakati wenzako wamebeba irizi, wakati wenzako wamebeba vitu vya kupeleka na hawachoki, wanavyo. Yaani ni kama mzigo, hawautui chini. Yaani wanatua wakifika mahali husika. Ndiyo maelezo, ndiyo maelekezo yalivyoelekezwa, walivyoelekezwa. Wanaenda kwa kanuni, wanaenda kwa utaratibu, wanaenda kwa masharti. Lakini wewe unaenda kienyeji na unaenda kukutana na watu ambao wamejipanga, wamejikoki, hawacheki na mtu ovyo ovyo, hawatoi siri zao, wanakaa nazo. Wewe unatoa siri kwa sababu ufalme wako ni dhaifu. Wanakuzidi kimaelezo, wanakuteka akili, kwa sababu mtu hawezi kuja kwako akakuteka bila kutumia ufalme, bila kutumia mamlaka. Iko mamlaka iliyotangulia mbele, ndio maana akili yako inatekwa, ndio maana unakuwa dhaifu. Hebu ukubali kwamba hauko peke yako, unalindwa na kutunzwa na Mungu aliye hai. Hata kama utapita katika bonde la uvuli wa mauti, usiogope mabaya, maana Bwana yu pamoja na wewe. Sema amina, haleluya. Maana Bwana ni gongo la fimbo, atakufariji na utapita salama. Hata kama wameshika vinyago, hata kama wamekamata vinyonga, hata kama wanapuliza na kupuliza, aliyelindwa na Yesu atalindwa tu, atapita salama. Utaenda ofisini, utarudi salama. Walitaka urudi, umepata, wamepiga paralaizi, hautaparalaizi kwa sababu aliye upande wako ni mkuu kuliko aliye upande wa adui. Anayefanya kazi na wewe ni mkuu kuliko wanaofanya kazi nao. Biblia inasema kwao kuna mkono wa mtu, kwetu huko mkono wa Bwana aliye hai. Sema amina, haleluya. Sema amina tena, haleluya. Kwao kuna mkono wa mtu, kwetu huko mkono wa nani? Kwako huko mkono wa nani? Ukitembea una mkono wa nani? Ukifanya biashara na mkono wa nani? Ukiendesha na mkono wa nani? Ukilima na mkono wa nani? Ukisoma na mkono wa nani? Kwao kuna vitu wanavitegemea, lakini sisi tunategemea mkono wa Bwana. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Tunalindwa na kutunzwa. Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nini na nyama. Hatushindani, tunashindana na wenye mamlaka na falme. Watu wanabeba falme, na sisi Yesu anasema yeye yu ndani yetu na sisi tu ndani yake. Haleluya! Mimi ndani yake, yeye ndani yangu. Maana yake ufalme wa Mungu natembea nao, ufalme wa Mungu nalala nao, mamlaka ya Yesu nakaa nayo, mamlaka ya Yesu natembea nayo. Hawanioni mimi, wanaiona mamlaka ya Yesu. Hebu nenda kaamurishe visigamrishwa vikatokee kwenye maisha yako, kwa sababu unatembea na mamlaka. Aliye ndani yako ana mamlaka kuu kuliko waliombeba wao. Wamebeba vitu vinaenda kwa masharti. Sisi Yesu anasema ishi tu maisha matakatifu inatosha.
Tumpigie makofi Yesu. Ishi tu maisha nini? Matakatifu yanatosha. Yaani wewe kataa dhambi, wewe usijishushe tu na mambo hayo, usikae kwenye mambo hayo ya giza. Yaani ufalme wa Mungu unazidi kuteremka. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nini? Na nyama. Bali ni juu ya nini? Ya falme na mamlaka. Hao ndio tunashindana nao. Sasa hebu unafikiri mtoto mdogo? Ulipokea Yesu na unaona wewe ni mtoto mdogo. Wewe sio mtoto mdogo. Maana yake unashindana na ufalme, unashindana na shetani mwenyewe. Kuna wakati fulani shetani anaona akituma wajumbe wake wameisha, ametuma mapepo wameisha, ametuma wachawi wameisha, anaamua kushuka mwenyewe. Na akishuka mwenyewe anakutana na Mungu ndani yetu, anakubabishwa, anapigwa viboko, anatandikwa, anarudi kule kule kuzimu. Maana hujaelewa wewe. Kuna wakati unaona unapita mahali, unasikia kama kuna mtu anakukamata, unasikia kama kuna mashindano fulani, unaona kama paka nywele zinasisimuka. Maana yake hapo ulipokaa umekutana na kigogo, umekutana na mkuu wa anga, umekutana na mkuu wa falme. Ya wewe jisimike hapo hapo, anza kushusha moto wa Yesu hapo hapo, usikae kienyeji. Kuna wafanyakazi wenzetu wanakuja na falme, akiingia anaharibu hali ya hewa. Sema amina kama ni unanisikia. Yaani kuna mtu anaingia anaharibu nini? Hali ya hewa. Kumbe kuna lijitu limeingia ndani limeharibu nini? Limeharibu hali ya hewa. Nigonge nisigonge kidogo hapo. Nipige kidogo nisipige hapo. Niongee kidogo nisiongee hapo. Sema kila anayeharibu hali ya hewa leo apigwe kwa jina la Yesu. Kuna mijitu ikiingia mahali unashangaa kumekuwa pakavu. Yaani unaanza tu unashangaa. Yaani wangapi wanasikia hata harufu ya pua kwamba hapo kumeingia hali mbaya. Yaani kuna harufu hata ya pua unasikia hapa kuna lijamaa limekuja halijaoga. Sasa wewe umecheka kwamba kuoga kimwili, kuna mingine haijaoga kiroho. Yaani inakuja inavamia mazingira. Pale kwa makafu. Unaweza kukaribisha kitu kwenye nyumba yako. Yaani mpaka litakapoondoka ndio amani inatulia. Tunaweka ukuta mrefu, nyumba zetu hataziona kwa jina la Yesu. Mijitu aina hiyo tusiikaribishe. Mbingu iwafungie huko waliko. Wasije kwa jina la Yesu. Wasikanyage kwenye nyumba yako kwa jina la Yesu. Wasione mlango wako kwa jina la Yesu. Wasione duka lako kwa jina la Yesu. Kuna wengine akinunua kwako, akinunua wa kwanza na ndio uuzi mpaka jioni, mpaka unafunga. Kuna mteja mwingine anakuja kukausha. Ukimpokea wa kwanza kuingia anaharibu kambi. Nataka nitangaze kila leo anayetoka kwenye mtafutaji, ukutane na malaika wa kwanza atakayekuja kufungulia baraka zako. Ukutane na mtu wa kwanza atakayeleta neema kwenye kazi ya mikono yako. Nasema kama masihi wa Bwana, nasema ukutane na mtu sahihi atakayekuja kwanza wa kwanza. Usikutane na Wayebusi, usikutane na Wagirgashi, usikutane na Mkanaani. Kutana na aliyebarikiwa, kutana na aliyetuma kwa ajili yako, kutana na mtu aliyeleta matokeo, kutana na mtu aliyeleta majibu, kutana na mtu aliyeleta uzao, atakayetikisa mbingu, na utakapokutana naye mema ya kufuate. Fuatilia sana watu wanaoanza na wewe. Kuna mtu mmoja huwa alikuwa anapenda kunipigia simu kila nikiamka nakutana na ujumbe wake. Nitagombana na mke wangu, nitagombana na watoto, nitagombana na watoto. Nikagundua. Nikasema, mbona hawa tuliagana vizuri? Tulilala vizuri. Watoto wangu tuliishi vizuri. Nikaanza kupekua. Sema amina, haleluya. Nani anayeniharibia na kunichafulia? Haya. Kama hauko rohoni, hutojua kama umeingiliwa. Kama hautatembea na Mungu, kama hautojua unapambana na kitu gani, hautojua umevamiwa ama hujavamiwa. Unaona, utaona tu kawaida. Nikaanza kupekua, nani huyu msumbufu? Siko hivyo. Kwa nini nakuwa hivi? Kwa nini naanza kuchukia watu wa nyumbani mwangu? Kwa nini?
Nikagundua kuna mharibifu Samuela. Yaani yeye anaanza na mimi na uchumba, anataka na mimi na taarifa. Kuna mtu yuko Samuela anaharibu amani ya familia. Nikazuia katika jina la Yesu, nikasema kama Bwana aishivyo, ninazuia huyo mtu hata nitumie ujumbe, hatutaongea kwenye simu, hatutawasiliana. Akanizuia, akaniblock, na mimi kumbe nilianza kumblock kwenye ulimwengu wa roho. Block kila mtu anayeleta shida kwenye maisha yako. Geregere aliye hai, tunashindana. Ninakuhadharisha tu mpendwa, usikae kanisani. Mwingine toka amekaa hivi, anabadilisha tu mkao, anabadilisha hivi, anabadilisha hivi, utanyonyolewa, utatoa kipara. Leo tunaenda kupambana na falme, tunaenda kupambana na mamlaka, tunaenda kupambana na wakuu wa giza, tunaenda kupambana na mabibi na mababu. Wengine walijisimika toka miaka 30 iliyopita, wamejiweka mahali, wanasema hapa hatutoki, wanasema hapa hatuhami. Nasema hivi, watake wasitake, watahama tu, wapende wasipende, wataliachia anga la kivule, wataachia anga la kivule. Maana kushindana kwetu sisi si ngumi, si maneno, ni katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Vita nzuri, ingia rohoni, ndio utamuona adui yako vizuri. Namba 4, vita nzuri, ingia rohoni, ndio utamuona adui yako vizuri, ndio utauona ufalme huo ni mkubwa kiasi gani. Umekuja na askari wangapi? Umekuja na wavaa nguo nyekundu wangapi? Umekuja na wavaa nguo nyeusi wangapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kila nguo unayoivaa inawakilisha nini? Ufalme fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu aliyeingia kwenye system. Sasa hapa shida washirika wa leo hawataki kupona, ila wanataka kubadilisha neno tuhubiri kama wanavyotaka wao, sio kama neno linavyotaka. Yaani kwa mfano mtu kipiga zawadi anaona kama kwa kuwa alitoa zawadi anaona kama unamsema yeye. Kumbe sio. Sasa tutahubiri nini? Tutahubiri nini jamani? Kama mtu ukihubiri zawadi anaona kama unamsema yeye, maana tukae kimya, tusiseme. Zawadi unatoa kama unatoa tena, wewe ndio unatakiwa umshukuru Mungu kwa sababu zawadi yako inatoa matokeo mazuri. Sema amen, haleluya. Kwa sababu umeitoa katika moyo wako na nini? Wa kupenda. Lakini kama ulitoa kwa moyo wa hila zawadi, kama mimi nitapiga hapa kwa sababu nitapiga kama neno linavyosema, kwa kweli zawadi inateka akili. Amina. Zawadi inapofusha macho. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Kwa tunapohubiri tunahubiri kitu halisia ili wewe jihadhari na nini? Ujihadhari na zawadi. Sio kwamba usipokee zawadi, jihadhari nazo, kwa sababu kwenye ufalme huo pia wanatumia nini? Wanatumia zawadi. Tumesoma Waefeso 6:12-20. Tusome Isaya 54 mstari wa 14. Hapana uchawi juu ya Andrew, wala hapana uganga juu ya Mwakifuna. Yaani hapo kwenye jina la Yakobo weka jina lako, kwenye jina la Israeli weka ukoo wako. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Anasema hakika hapana uchawi juu ya mtumishi wangu Yakobo, hapana uganga juu ya Israeli. Lakini je, sisi wengine hatujatoka kwenye nyumba za kiganga? Wazazi wetu hawakuwa waganga. Sasa kwa nini Mungu abadilishe gia angani? Anataka alete kizazi kipya kinachotokana na wewe. Mungu anataka alete kizazi kipya kinachotokana na wewe, alete jina jipya la kuwatunza na kuwakalisha watu, wasitegemee tena uganga, wasitegemee tena uchawi. Mwalimu asubuhi akasema, wangapi wanaogopa uchawi? Hakuna aliyenyosha mkono, lakini ukweli ni huu, watu wanaogopa uchawi kuliko hata neno la Mungu. Na ili ujue watu wanaogopa uchawi, Sio uchawi. Hata asiyejua kuomba kusema piga atapiga, kwa sababu anawajua. Na mimi nakutahadharisha usijifanye kiherehere unapokuwa katikati ya watu wenye upako. Watakusubiri ukikaa peke yako na kunyoa nywele vizuri. Huwa mimi nawaambiaga hivi, wakija waulize, ulinisikia mimi nasema kwa jina la Yesu? Nilikaa kimya kwa sababu nilijua mimi ni dhaifu. Lakini kwa nini uwe dhaifu? Uko ndani ya Yesu. Yesu ndio mlinzi wako. Yesu ndio anayekutunza. Yesu ndio anakusaidia uende salama urudi salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nilikuwa nimetokea kwenye kikao Kijitonyama. Sasa nikapita mahali kuna mtu mmoja alikuwa anahamia. Wakaniomba niende nikafanye maombi hapo. Na ninatakiwa nifike kwenye maombi. Nitafanyaje? Nikafanya maombi nikamaliza saa 10 na dakika 45 niko pale Mabibo. Nikamwambia nitafutieni bodaboda ili nikimbize niwahi maombi. Yule bodaboda akapatikana. Akaanza kunikimbiza katikati ya malori yale. Kama si unajua malori ya kutoka Tabata kuja mpaka hapa Buguruni. Roho yangu ikawa kama imeshikiliwa kwenye kenchi. Yaani haogopi, lakini mimi huku nyuma naomba Mungu huyu bodaboda apate akili, apite kwenye njia zile za roundabout zile, apite kule kwenye njia za waendesha waenda kwa miguu. Mungu akanisikia maombi yangu, kashangaa nakata kona, nikasema ehu. Maana nikasema hapa kifo hiki hapa. Naona milori inakuja na matairi yake, inakuja hivi, inakuja hivi kama itakutugonga hivi. Na nikasema kama nakwepa sasa utakwepa wewe ndio unaendesha. Sasa unakwepa. Kifo. Mpaka nafika hapa kwanza nikaenda kwanza. Sio umeelewa mtu mzima, nikaenda kwanza. Mara kulisha haribika tumboni. Hofu. Sikiliza. Kama hofu ya kifo unaogopa, ogopa jehanamu mara mbili yake. Maana kule hakuna, Biblia inasema ile mifunza ina macho, inatoboa, ikitoboa inafyatuka kama ngumi hivi. Alafu inafyatuka inaenda inakuja kutokea kwenye pua, inafumua pua aufi. Wewe unajiringia pua. Eti pua yako kama ya msumari, Msomali si. Sasa tena dhambi alafu zikafumuliwa na mafunza kule. Dawa yake ni kuishi maisha nini? Matakatifu. Ndipo utakapoweza kuzishinda hizi falme zilizopangwa mbele ya maisha yako. Zipo. Hata ukitoka hapo nje utakutana nazo. Hazikai. Tena ukae ukijua hakuna kitu ambacho shetani anakizingatia. Halali aache kukufuatilia. Ukikaa kidogo tu anaingiza virus. Ukikaa kidogo tu anaingiza virus. Siri ya mafanikio, kubali kutunzwa, kubali kulindwa na Yesu. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya tena. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 4.
Tasoma. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu.
Ndio, Maana silaha zetu si za mwili,
Maana zina uwezo katika Mungu,
maana zina uwezo katika Mungu Hata kuangusha ngome.
hata kuangusha ngome.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho kinyume cha elimu ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii.
Kila fikra, kila mawazo mabaya yapate kumtii Kristo. Warumi sura ya 8 mstari wa 37. Wengine fungua Thesalonike wa pili 3:3. Wakati huyu mwingine anafungua Warumi 8 sura ya 8 mstari wa 37. Hakuna.
Warumi 8 sura, Warumi sura ya 8 mstari wa 37.
Ndio.
Biblia inasema, lakini katika mambo hayo yote,
lakini katika mambo hayo yote
tunashinda na zaidi ya kushinda.
Tunashinda na zaidi ya kushinda.
Kwa yeye aliyetupenda.
Kwa yeye aliyetupenda. Lakini Bwana ni mwaminifu. Hiyo ni Wathesalonike wa pili 3:3. Lakini Bwana ni mwaminifu atakaye wafanya imara na kuwalinda na yule mwovu. Lakini Bwana ni mwaminifu atakaye wafanya imara na kuwalinda na yule mwovu. Isaya 40 mstari wa 31.
Isaya 40 mstari wa 31, Biblia inasema,
Hiyo
bali wao wamngojeao Bwana
bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
watapata nguvu mpya, Watapanda juu.
Asante, watapata nguvu mpya. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Lakini ile ya Wathesalonike wa pili 3:3 na Warumi 8:37 inasema, lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Nashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyenipenda. Wafilipi 4:13, Ufunuo 12 mstari wa 11. Wafilipi 4:13, atasoma atakayopata.
Wafilipi 4:13.
Wakati mimi nitasoma Ufunuo.
Biblia inasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Ndio, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ufunuo 12 mstari wa 11.
Ufunuo 12 mstari wa 11.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Mshirika mwaminifu, mtumishi mwaminifu, yuko tayari kujitoa muhanga. Biblia inasema hawakupenda maisha yao mpaka hadi kwa nini? Hadi kufa. Yaani wokovu tulionao, ndio maana sisi watu wanatushangaa. Wanasema sisi tuko kwenye sayansi ipi? Tuko kwenye sayari ipi? Yaani tunaishi kama tuko kwenye maisha ambayo hayako kwa watu wengine. Yaani mtu anasema, yaani wewe hauna starehe yoyote, hauendi beach, hauendi kujirusha, hauvai vile vikanyara Mungu. Yaani wewe ni gauni gauni lako, wewe ni gauni tu, hauvai suruali, onyesha angalau bambata. Wewe ni mtu aina gani? Si kama naongea na watu, si najiongelesha peke yako. Yaani kama huko peke yako tu. Wenzako wanajirusha wewe, wanaenda disco, wanaenda casino, wanacheza mayele gurukutu kutuku guruku za hivi. Yaani sisi ametenda mema. Huyu Yesu mara tumekomaa, lakini tumekomaa mbinguni tunaenda. Sema amina, haleluya. Wacha wale wale baga, wacha wale baga, sisi hata tuna miogo, lakini tufike mbinguni ndio la msingi. Haleluya. Wacha wale baga. Watoto wetu wanatukimbia, wanaona maisha wazee. Sema amina, haleluya. Basi tumalizie mstari hii alafu tuende tukaombe. Wala siongei sumu, sio dhambi. Ayubu 22:28. Ayubu 22:28. Kama kawaida yake Ibrahim aishatoka. Ayubu 22, ukiona umepewa kazi kutoka toka nje unazuia. Ayubu 22 20 na ngapi? 28. Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Hapo sasa naweka njia zangu. Hebu tusome wote.
Nami nitakusudia neno, nalo litathibitika kwangu, na mwanga utaangazia njia zangu.
Asante, wewe ulisoma vizuri, hatutarudia. Timotheo wa pili 1:7.
Mwisho kabisa Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 57.
Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7, Biblia inasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga.
Biblia inasema, Hapo rudia tena.
Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Mungu hakutupa roho ya uoga. Sisi sio waoga. Mwambie mtu ukweli. Amina. Kama mtu anaenda ndivyo sivyo, mwambie nini? Mwambie ukweli. Mtu anakuongelesha imani ambayo sio, mwambie nini? Mwambie ukweli. Jana nikakutana na mtu huku nikoenda, huyu mtu alikuwa ni Mpentekoste. Alikuwa ni Mpentekoste. Amebadilishwa dini, ameenda kwenye dini nyingine. Yaani amekomaa, anaongea huyo kama meza redio ndani, kama meza kaseti. Nikasema hiyo ni roho ya uasi. Akasema mimi sijaasi kwa sababu sijatenda dhambi, nimehama dini. Nikasema hamna. Ukihama dini pia ni roho ya nini? Ya uasi. Ukihamia kwenye imani nyingine ni roho ya nini? Ya uasi. Maana yake umeiasi ile imani ya nini? Imani ya kwanza. Umehamia kwenye imani nyingine. Kwa hiyo pia ni roho ya nini? Ya uasi. Watu nafikiri hali kutangatanga tu. Mtu akienda kanisa hili kutangatanga tu. Sio kutangatanga tu. Hiyo ni roho ya nini? Roho ya uasi. Maana yake hapo ulipo uliziki napo, imani uliyoipokea uliziki nayo. Kama uko na wewe miongoni mwa watu hao, acha hiyo roho ya uasi. Mwisho itakupeleka pabaya, utadumbukia kwenye shimo, utashinda kutoka. Kama huyu dada amedumbukia kwenye kanisa, hawabatizi, hawashirikishi meza ya Bwana. Hilo ni kanisa, hiyo ni imani. Na baba amekomaa, anasema Biblia inasema kila mtu ataambiwa amjue Mungu tangia mtoto hadi mdogo. Wamebadilisha, maana hakuna kufundishana, kila mtu ni mwalimu, kila mtu anajua. Hapana, imani hizo sio zipo. Amina. Lakini yule aliyekaa anayelindwa na Mungu ana uwezo wa kushinda kila aina ya imani. Mtu akija na imani, kemee, mkataze, mwambie mimi sikusikilizi kwa sababu naijua imani niliyoiamini. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya wapendwa. Sema amina, haleluya wana Mungu. Leo zipo imani nyingi. Huyu jamaa kabla sijafungua hapa, waliamua kukaa nyumbani, walikaa sehemu hawashirikishi meza ya Bwana. Sisi ndio mshirika wa Bwana, mtumishi wa Mungu Malekesa. Kanisa hilo hawashirikishi meza ya Bwana, hawabatizi, wakahama, wakasema bora tusali Mwananyamala mpaka neema ya wokovu itakapokuja kivule. Ndio Bwana akanileta mimi huko. Wakasema hafueni, tutaabudu hapa hapa. Sema amina, haleluya. Wakahama kule. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kukaa sehemu ambako watu hawashirikishi meza ya Bwana, hawabatizi maji mengi, hawaneni kwa lugha. Wewe utakuwa mfu marehemu. Yaani hapa mimi sio watu wasinene kwa lugha, utakaa hapo. Sio utaondoka. Watu wote tunakutana nao huko. Sio wako huko mtaani. Kitakacho kusaidia ni kulindwa na kutunzwa na nani? Kutunzwa na Mungu. Na Wakorintho wa kwanza 15 mstari 57. Tunafunga jedwali la ujumbe wetu leo. Kwa mara ya kwanza nimewapa mistari mingi kama nafundisha ili kusudi uende ukajisomee nyumbani.
Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 57.
Ndio.
Biblia inasema, lakini Mungu na ashukuriwe,
Lakini Mungu na ashukuriwe, atupaye kushinda Kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Rudia tena.
Lakini Mungu na ashukuriwe, atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Mungu na afanye nini?
Na ashukuriwe.
Kanisa, Mungu na afanye nini?
Na ashukuriwe.
Mungu na afanye nini?
Na ashukuriwe.
Atupaye kufanya nini?
Kushinda.
Kushinda. Mungu ndiye anayetushindia. Tusimame kwa miguu yetu. Mungu ndiye anayetushindia. Mungu ndiye anayetushindia. Tutaingia kwenye maombi kwa dakika hizi zilizobaki.